Bana, imetoka kupigwa mechi ya Yanga na Dodoma Jiji. Tumeona Yanga wakipata ushindi mnono wa mabao 3-1. Ninao mashabiki wa Yanga ambao wameshuhudia mechi vile ambavyo imekuwa. Tuzungumze nao kwa uchache, labda wameionaje vile mechi ambavyo kwa upande wao wameiona. Bwana, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Fresh. Kwanza ongeleni sana kwa matokeo mazuri.
Tunashukuru, japokuwa ilikuwa Dar es Salaam lakini tunashukuru imekuwa mkoani, tunashukuru.
Kwa tathmini yako umeonaje mechi kwa tathmini fupi ambayo wewe umeangalia?
Kutokana na hali ya uwanja na kutokana na mazingira ya mikoani, tunashukuru hali ya mchezo ilivyokuwa, tempo ya mchezo, sabu waliofanya kocha, hali ya mchezo imekuwa vizuri. Tunashukuru tumepata pointi tatu muhimu tulichokuwa tunahitaji ili kumwacha mpinzani wetu juu.
Kipindi cha kwanza ilionekana kama Dodoma kwenda Bennett sana na Yanga. Unahisi kitu gani ambacho kimewabadilisha Yanga kipindi cha pili na kuweza kupata matokeo mazuri?
Nahisi kwa mwanzo sehemu kama ya katikati iliumba. Faisal anajisahau sana, anapanda juu. Baada ya kutimiza wajibu wake, tumeona wamerudi kwenye mchezo wao na uwanja ulikuwa unasumbua, wamerudi kwenye mchezo wao, wamepata pointi tatu, tunashukuru Mungu.
Labda unahisi kwa kumuingiza Saido ndio imeongeza chachu ya ushindi katika kikosi cha Yanga leo?
Kabisa kabisa. Ndio maana nasema katikati palikatika, alivyoingia Saido, Saido amesaidia kupushi mpira kwenda mbele, mpira umeenda mbele, tumepata matokeo. Moja ya usajili mkubwa tuko tunategemea hivyo. Japokuwa nasema usajili ni kamari, lakini kamari ile imeenda vizuri. Tunashukuru Mungu usajili umelipa.
Kwa matokeo ambayo Yanga wanazidi kuyapata sasa hivi, unaitazamaje katika kuelekea kuwa bingwa mwaka 2020 2021?
Nikisema kama shabiki naweza nikasema matokeo ni mazuri, ila kwenye mpira na ligi ni marathon. Muda wote mtu anaweza akachange, mtu anaweza akabadilika, ila kimpira hali halisi, mara kila siku timu inapata matokeo, timu ikipata matokeo kama hivyo tunashukuru. Kwa hali ya ubingwa unanukia, japokuwa bado, maana hata mzunguko wa kwanza nahisi kama mechi kama bado mbili hivi. Kwa hiyo kwenye hali ya mchezo nashukuru. Kwenye hali ya ubingwa unaelekea Jangwani, japokuwa bado, maana hata mzunguko wa pili bado.
Mchezaji wako wa mechi leo ni nani kwa upande wako?
Unaweza ukampa sifa Saido, lakini kuna watu waliofanya kazi zaidi ya Saido. Kiushabiki naweza nikampa sifa Saido, ila kuna watu waliofanya kazi zaidi ya Saido.
Ni nani hao?
Kuna Faisali, kuna Kaseke amefanya kazi yake, Yakuba anazidi kudevelop kila siku. Hata Saido yeye mwenyewe anaweza kaingia kwenye top 3 ya watu. Ila kiujumla mimi naweza nikampa Saido kwa sababu ameingia, amepush mashambulizi na tumepata matokeo. Saido naweza nikampa man of the match.
Goli la Lamine Moro na goli la Mwamnyeto, kwa upande wako unaweza ukazungumziaje magoli haya?
Ni moja ya magoli mazuri na ni moja ya mwendelezo wa Mwamnyeto kufanya vizuri. Maana tulitegemea kama hilo, swala kama hilo tulitegemea. Kwa hiyo ni magoli mazuri, anasaidia timu, anarudi ku defense, anasaidia timu ku attack, anarudi ku defense. Kwa hiyo ni moja ya matokeo mazuri ya usajili bora.
Mnajua ambaye yuko nyuma yenu ni Simba na ni mtu ambaye mnaonekana kama kukimbizana naye. Sasa kutokana na matokeo ambayo mnayapata, labda mnaweza kuzungumza kitu gani kwa watani wenu ambao huwa mara nyingi huwa ukitaja Yanga utazungumzia Simba, ukizungumzia Simba lazima uweke na Yanga. Unaweza kuongea kitu gani kupitia kwenda kwa watani wenu?
Siku zote blaza, kwenye ubingwa anayekaa na pressure ni yule anayemkimbiza mwenzake, ila aliyoko juu hamwazi wa chini. Ila wa chini inabidi ndo amwaze wa juu, wa juu inabidi awaze kwenda juu zaidi, ila wa chini ndo anamwaza wa juu. Kama Azam anafanya hivyo, anafanya vibaya kama hivyo, Simba anapambana naye. Kwa hiyo ndo kama hivyo, aliyoko juu yeye anawaza juu, ila aliyoko na pressure zaidi ni aliyoko chini. Na kwa sababu gani? Aliyoko chini ana vipolo. Kipolo kina mambo mawili. Unaweza ukashinda, unaweza ukatoa sare, au unaweza ukashinda ukatoa sare au ukafungwa. Ukifungwa aliyoko juu pressure unampunguzia. Kwa hiyo aliyoko chini ndo ana pressure zaidi kuliko aliyoko juu.
Bwana asante. Bwana kwaje?
Shwari.
Bwana, unaweza ukatoa tathmini fupi ya mchezo vile kwa upande wako ulivyoiona?
Kiufupi mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo tumecheza dakika 90. Kiufupi tumecheza vizuri na tumeendeleza mchezo tukibaki kwenye kilele. Tunachokiomba sisi kwa usajili ambao tulikuwa tunautegemea kwa siku zote, miezi yote tulikuwa tunausubiria kwa hamu, Tumeona matokeo ni mazuri. Kwa sababu alivyoingia tumepata defense ya kupata na free zake alizopiga zote zimezaa matunda. Umeona? Ikiwemo kuna wachezaji baadhi wanaojituma ikiwemo Bukoko, umeona, akina Faisali, TK Master pamoja na Mwamnyeto wanarudi nyuma, wanajifensi na wanaenda mbele, wanapangilia mashambulizi. Umeona? Isitoshe kwa timu ya Yanga kwa kipindi cha kwanza ilipotea uchezaji, lakini baada ya kujipanga wakaona baada tusafisha haya makosa, wakajipanga wenyewe, tumepata matokeo mazuri, angalau hata tumeendeleza kubaki ligi kuu.
Yeah. Unazungumzia kiwango ambacho kimeonyeshwa na mchezaji mpya kabisa katika timu ya Yanga, Saido.
Kiwango nimekipenda, isitoshe japo yule kijana tumemtafuta muda mrefu huku na huku, ila kiwango tumekipenda, mtu anajituma kutokana na kazi aliyotoka kwa kuja kuifanya huku. Umeona? Ndio amekuja kufanya kazi hiyo. Kiwango kiko fresh. Yaani kiwango kile siwezi nikafananisha labda na wakina Chama. Siwezi nikafananisha.
Kwa hiyo unaambia kina Chama hawaingii pa.
Hapana, waingie mwanangu.
Kabisa.
Serious. Chama
Luis Miquissone pia haingii pa.
Miquissone naweza nikasema anaingia kutokana na mashambulizi anayofanya. Katika wachezaji ambao nawakubali Simba, mchezaji mmoja tu. Miquissone.
Eh bwana.
Nakubali sana dada, anajituma.
Eh bwana bro, asante sana. Ilikuwa ni maneno mafupi ambayo nilikuwa nikiongea na mashabiki wa Yanga ambao wametoka kushuhudia game ya Yanga na Dodoma Jiji ambayo imepigwa hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Kitu kikubwa, acha komenti yako, umeionaje hiyo, ili mradi kuweza kwenda sawa, mimi nijue kama Ngovi TZ. Asante.
Ukafungwa. Ukifungwa alioko juu pressure unampunguzia. Kwa alioko chini ndo ana pressure zaidi kuliko alioko juu.
Bwana asante. Bwana kwaje?
Shwari.
Bwana, unaweza ukatoa tathmini fupi ya mchezo vile kwa upande wako ulivyoiona?
Kiufupi, mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo tumecheza dakika 90. Kiufupi tumecheza vizuri na tumeendeleza mchezo tukibaki kwenye kilele. Tunachokiomba sisi kwa usajili ambao tulikuwa tunautegemea kwa siku zote, miezi yote tulikuwa tunausubiria kwa hamu, tumeona matokeo ni mazuri. Kwa sababu alivyoingia tumepata defense ya kupata na free zake alizopiga zote zimezaa matunda. Umeona? Ikiwemo kuna wachezaji baadhi wanaojituma ikiwemo Bukoko, umeona, akina Faisali, TK Master pamoja na Mwamnyeto wanarudi nyuma, wanajifensi na wanaenda mbele, wanapangilia mashambulizi. Umeona? Isitoshe kwa timu ya Yanga kwa kipindi cha kwanza ilipotea uchezaji, lakini baada ya kujipanga wakaona baada tusafisha haya makosa, wakajipanga wenyewe, tumepata matokeo mazuri, angalau hata tumeendeleza kubaki ligi kuu.
Yeah. Unazungumzia kiwango ambacho kimeonyeshwa na mchezaji.